Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Novemba 8, somo linasema kitabu cha uzima. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Ufunuo 3 mstari wa 5. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunaomba uongozi wa Roho mwema utuongoze kuyaelewa na kuyashika yale ambayo tutajifunza siku ya leo. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Ikiwa tunakusudia kuwa washindi, tunapaswa kuchunguza mioyo yetu na kujihakikishia kuwa hatupendi kitu chochote ambacho kinamchukiza Mungu. Kama tukiwa hivyo, hatutaweza kuvikwa mavazi meupe yanayoahidiwa hapa. Ikiwa tunakusudia kusimama mbele za Mungu tukiwa tumevikwa kitani nyeupe ambayo ni haki ya watakatifu, tunapaswa sasa kufanya kazi ya kushinda. Kuhusu washindi, Kristo alisema, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Majina ya wale wote ambao wamewahi kutoa maisha yao kwa Mungu yameandikwa katika kitabu cha uzima, na tabia zao sasa zinapitishwa mbele zake kuhakikiwa. Malaika wa Mungu wanapima ustahili wao kimaadili. Wanaangalia ukuaji wa tabia ya wale walio hai sasa, ili kuona kama majina yao yanaweza kudumishwa katika kitabu cha uzima. Rehema imetolewa kwetu ili tufue mavazi ya tabia zetu na kuyafanya kuwa meupe katika damu ya mwanakondoo. Ni nani afanyaye kazi hii? Ni nani ajitengaye mbali na dhambi na ubinafsi? Kwa maana mlikufa, anasema Mtume Paulo kuhusiana na wafuasi wa kweli wa Kristo, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tunapokuwa hai kwa Mungu, tunakuwa wafu kwa nafsi zetu. Mungu atusaidie kuwa wafu kwa nafsi zetu. Ni majina ya akina nani ambayo hayataondolewa katika kitabu cha uzima? Ni majina ya wale tu ambao wamempenda Mungu kwa nguvu zao zote na kuwapenda jirani zao kama nafsi zao. Kuna kazi kubwa ya kufanywa kwa wingi wetu. Nia na tabia zetu zinapaswa kuwa kama nia na tabia ya Kristo. Ubinafsi uko ndani ya asili yetu. Umekuja kwetu kama urithi na umekuwa ukithaminiwa na wengi kama hazina ya thamani. Hakuna kazi ya muhimu kwa Mungu itakayofanyika kwa ukamilifu hadi pale tutakapoishinda nafsi na ubinafsi. Kwa wengi wetu, mambo yote yanayohusiana na wao hayana umuhimu mkubwa. Ubinafsi ndio kiini ambapo kila kitu kinaonekana kuchimbukia. Ingekuwa Kristo yupo ulimwenguni sasa, angewaambia hao, tweka mpaka kilindini. Msijiangalie peke yenu. Wako maelfu ambao maisha yao ni ya thamani kama yenu. Basi, kwa nini kujifunika makoti yenu na kuja ufukweni? Amkeni mfanye kazi na kuwa wa manufaa. Ikiwa mtatweka mpaka kilindini na kushusha nyavu zenu, Bwana atawakusanya samaki wengi, nanyi mtauona utendaji mkuu wa Mungu. Utasoma Historical Sketches ukurasa wa 138 na 139. Wakati mioyo yetu itakapoangazwa na upendo kwa Yesu na roho alizofia, mafanikio yatakuja katika kazi zetu. Hebu kila mmoja ajihoji, je, siwezi kutumika kama njia ya wokovu kwa roho kadhaa kuingia katika ufalme wa Mungu? Tunahitaji mguso wa dhati wa Roho wa Mungu ndani ya mioyo yetu, kwamba tusiweze tu kupata mavazi meupe kwa ajili yetu pekee, bali tuweze kuwa na mvuto kwa wengine ili majina yao yaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima na yasiondolewe kamwe. Huu ni mwisho wa somo la Novemba 8, kitabu cha uzima. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo tulipoanza kujifunza somo la siku ya leo. Asante kwa baraka zako nyingi. Baba, tunaomba utusaidie maisha yetu yakasogee zaidi karibu na wewe na tukauone utukufu wako ujapo mara ya pili. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Anakuja, anakuja, Yesu.